Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Jana katika sehemu yetu ya kueleza vifungu vilivyopo katika aya yetu ya 19 iliyomo katika suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulieleza herufi za elimu na kazi ambazo herufi hizo zinafanya, lakini pia tukaona kwamba ilmu ni amali kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia tukaona kwamba mtu mjinga anakuwa ameshakufa kabla hajafikiwa na kifo chenyewe, na mtu mjinga anakuwa mwili wake ni kaburi kabla hajaingia kwenye kaburi la ardhini. Leo katika tafsiri yetu ya hiyo aya yetu ya 19 Surat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'lamu annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minati wallahu ya'lamu mutaqallibakum wa mathwaakum. Bado tunazungumzia ubora wa elimu. Insha Allahu taala, tukiwa uhai kesho tutaingia kifungu kinachofuata namba 4 kuelezea ubora wa la ilaha illa Allah, na kama muda utabana tutamalizia kesho. Karatasi tulionayo inaeleza faslu lilmi, fadlu lilmi ala almali, fadlu alilmi ala almali. Umepaona pale kueleza ubora wa elimu zaidi kuliko mali, ubora wa elimu zaidi kuliko mali. Hilo ndilo litakuwa somo letu la leo. Kati ya elimu na mali, kipi bora na kwa sababu zipi? Na atakayetoa sababu hizo kwamba elimu ni bora kuliko mali ni nani? Wa Sudi, kuna namba pale, hapa tumekata, kuna vipande vitatu tumeviunganisha. Kwa hiyo ukitafuta kitabu ambacho tunatoa haya Minhajul Mutaallimi utakuta imeelezwa hiyo namba ni nani Sudi. Wa Sudi annahu qala, Sudi hakika yeye amesema, alilmu elimu, alilmu elimu, afdalu min kunuzi dunya, afdalu ni bora, min kunuzi dunya, kuliko mali yote ya duniani. Alilmu elimu, afdalu ni bora, min kunuzi dunya, kuliko mali zote za duniani. Elimu. Fa innaha, kwa sababu hiyo elimu, Fa innaha, kwa sababu hiyo mali ya dunia, fa innaha, kwa sababu mali ya duniani, tanqadhi, inaisha, tanqadhi, inaisha, ma'al infaqi, utakapokuwa unaigawa unaitoa. Tanqadhi, inaisha, ma'al infaqi, pamoja na kuigawa. Kwa hiyo tokea tarehe 4, tokea tumeanza leo tarehe 7, kwa wale ambao tuko tunafunga kwa mwezi wa maeneo yetu, ningekuwa nawagawia pesa hapa saa hizi ningekuwa naanza kujuta. Kwa sababu ukigawa pesa zinaishi. Walilmu, na elimu, walilmu, na elimu, yazdadu bil infaqi, inazidi. Walilmu, na elimu, yazdadu, inazidi, bil infaqi, kwa kuitoa, kwa kuigawa. Walilmu, na elimu, yazdadu, inazidi, bil infaqi, kwa kuigawa. Mwaka jana tulipokuwa tunaendesha darasa, mtu mmoja aliniambia, "Shekhe, darasa zuri, na mimi nashauri uongeze kitabu fulani." Basi nikakiongeza, nikapata faida katika yale ambayo siyajui. Kwa hiyo nilipata ziada. Hata mwaka huu pia kuna kitu nimekitafuta sana sana sana, lakini kwenye kusoma soma nikapata, kumbe kitu chenyewe kiko hapa tu. Kwa hiyo hii imenizidishia elimu. Hatuna sababu ya kueleza elimu huwa inazidi kwa kuitoa kivipi. Nitoe sababu mbili. Elimu huwa inazidi kwa kuitoa. Kuzidi kwa kwanza ni atadhkira, huwa inakukumbusha, inakukumbusha. Wale mashekhe ambao wanafundisha fundisha, fahamu yao inakuwa ni nyepesi zaidi kuliko wale ambao hawafundishi.
Sallu ala nabii.
Allahumma, kwa sababu anapitia pitia vitabu mara kwa mara. Hata wakimuuliza masala fulani atakwambia kitabu fulani. Mashekhe wengi walikuwa hivyo, akiwepo shekhe ambaye anasajabisha, Sheikh Muhammad Bakari rahmatullahi alayhi, mwanafunzi wa gwiji wa elimu Sheikh Muhammad Ayubu, yeye akikwambia masala, akisema tu masala atakuletea ushahidi wa kitabu na kurasa. Yaani alikuwa hivyo, hata kama atakuwa kayasema siku kadhaa nyuma, ukimwambia shekhe kuna masala kadhaa, ndio ndio, anaita na kitabu na ukurasa. Katika moja kati ya maajabu yake alikuwa ni hivyo, sababu alikuwa ni tali'ul kutub, alikuwa na nani. Kwa hiyo kwanza huwa inamkumbusha mtu alichosahau, lakini inazidi kwa maana yenyewe inazidi, inazidi kwa maana yenyewe huwa inazidi. Kuna watu hupata wakafundishwa na viumbe vya Allah, wako wanafundishwa na viumbe vya Allah. Hata shekhe mmoja alikuwa ni fundi sana wa kuandika vitabu. Wanafunzi wake wakawa wanashangaa, hivi shekhe ana muda gani anapata kuandika vitabu? Basi na akifunga, na akiandika vitabu alikuwa anajifungia. Sasa siku wanafunzi wakasema, huyu lazima tumfuatilie. Basi wakatoka siku moja wakaenda kuchungulia. Unajua kuna wanafunzi watukutu wanataka mpaka wajue siri. Walipoenda kuchungulia wakakuta shekhe anaandika, lakini kwenye karatasi yake kuna zaidi ya mikono miwili.
Salini Mtume.
Wale waliposhuka, shekhe akatoka akaenda akaambia, msimwambie.
Yaani shekhe yuko ndani, watu wanachungulia, kaambia wanachungulia, wanatoka wanakwenda, shekhe anafungua mlango, anawaita, msimwambie mtu siri. Kuna watu wanasaidiwa elimu na viumbe mbalimbali. Wa inna lilma, haya maelezo yanaelezwa na Sadiyu, Sudiyu, si ndio eh? Aha. Wa inna lilma, na kwa hakika elimu, bila ya shaka elimu, yahfadhu ahlahu, inamhifadhi mwenye nayo. Yahfadhu ahlahu, inamhifadhi mwenye nayo. Yahfadhu ahlahu, inamhifadhi mwenye nayo, min kulli afatin, kutokana na kila dhara. Min kulli afatin, kutokana na kila dhara. Lakini usome, usomeshwe na shekhe ambaye anapenda kusomesha, ndio utaona raha ya elimu. Ukifika kwenye sura Al-Fatiha, somesha somesha somesha, alafu baadaye anaweza kutaja khawasu, anaweza kusema matumizi hii sura hii ikifanywa hivi na hivi na hivi inakuwaje. Na nitoe tu hapo mchango kidogo. Elimu inamhifadhi mwenye nayo. Katika elimu kuna kitu kinaitwa khawasul Qur'an, matumizi. Na ameyazungumza Imamu Suyuti kitabu chake kabisa, kataja kitabu amesema khawasul Qur'ani, matumizi ya Qur'an. Mfano, ukitaka kumwomba Mwenyezi Mungu usirogeke. Ukitaka kumwomba Mwenyezi Mungu usirogeke, isipokuwa uchawi wa kifo. Yaani wewe ataki kuroga akakuweza, basi ujue hiyo ni safari yako ya kifo. Dumu kufanya mambo manne. Yaani udumu kufanya mambo manne. Kaka Ibra pale anajua tulivyokuwa misukosuko mjini hapa. Tulivyokuwa na misukosuko kweli kweli mjini hapa, kina Sheikh Mzee wanajua. Kulikuwa na sekeseke sio la kawaida. Lakini Mwenyezi Mungu amelimaliza. Na wale walioleta sekeseke wote Mwenyezi Mungu amewadhalilisha wote. Mambo manne. Cha kwanza, kila baada ya salati subuhi ukimaliza jirani zako, leta la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu bi yadihil khayr wa ala kulli shay'in qadir mara 100. Mara 100. Kila siku. Kila siku. Yaani isifike saa 1:30 umeshasema hivi. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu bi yadihil khayr wa lahu. Unaona la ilaha illa Allah iko hapo eh? Mara 100. Idadi chache tu. Halafu mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Sala yote unayoitaka wewe. Sala yote unayoitaka wewe. Na sala za Mtume tukiwa hai na salama, tumesema Mungu akitufikisha mwaka kesho tutazungumza baadhi ya sala na majina yake. Anko, wewe unamsalia Mtume sala yako inaitwaje? Inaitwaje?
Nariyati.
Na Salatu Naria.
Salatu Nariyati.
Mwingine anamsalia Mtume sala gani? Au na nyingine? Ni moja tu. Nyingine?
Nyingine Salatu Fatih.
Salatu Fatih. Ziko nyingi zina majina. Tukifika hapo kwenye ayu alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, tutazungumza chache tu majina ya sala chache kama 50 sala na majina yake. Tumesema Qur'ani ni package ya kutosha. Kwa hiyo soma hiyo, na watu wanaona tu puuzi, wazee wetu waliziweka hizo pale la ilaha illallah wahdahu la sharika mara 10. Sasa soma 100. Alafu msalie Mtume Muhammad mara ngapi? Mara 100. Alafu soma Ayatul Kursi na mwisho wa Bakara. Ayatul Kursi na mwisho wa Bakara.
Mara moja moja tu. Alafu kila baada ya siku tatu soma Suratul Bakara yote. Baada ya siku tatu soma Suratul Bakara yote. Shekhe, wakusanyike wa Sumbawanga, wa Tanga, wa wapi wa wapi. Uchawi ukikuingia utakuwa ni kupeleka hela, lakini vinginevyo watadunda hivyo tu. So some mtumia, some bahati si ah. Wa inna alilma, kwa hakika elimu, yahfadhu ahlahu, inamuhifadhi mwenye nayo, min kulli afa, kwa kila madhara. Kwa wale ambao wanajua, wakati nanunua pale Kilimahewa, mimi nilikuwa mtu wa sita kwenye hicho kiwanja, na nilikuta pale kuna mawe, moram, nini nini nini. Kuna mzee alikuwa amekalia hicho kiwanja, mimi nikampa miezi miwili aondoe, hakuondoa. Mwezi hakuondoa, wiki mbili hakuondoa, wiki hakuondoa, siku tatu hakuondoa, siku moja hakuondoa. Nikamkabidhi, nikamwambia mzee, kesho tutaka nasema najenga. Tutajenga hapo? Ndio. Ilikuwa Jumanne naikumbuka. 90. Sasa kamuita kijana, kuna bwana mmoja anaitwa Kasongo yuko hapo, namfahamu. Ndio alikuwa engineer wangu. Akaja akapima mabanda yake ya vyoo na nani yako ndani ya kiwanja. Yule mzee akaja akafoka sana. Alikuwa mtu mzima sana, mtu mzima kweli kweli. Kafoka, Kasongo akasema sasa bana, naona tubadilishe jengo. Tugeuze hii vyumba vya kulala vio kwa huku ili hapa pawe na space. Nikasema pata ramani ile. Ni Jumanne. Naishi Ghana. Tunaeleza jinsi elimu inavyofanyaje?
Inavyomuhifadhi.
Naishi Ghana na baskeli Flying Pigeon. Natoa Kilimahewa na kuja hapa, nimewapa vijana wanne wavunje mabanda yalikuwa manne, waweke mawe, wajaze moram. Nafika nimemiminiwa chai na marimu mke wangu na kunywa, nimekata kitumbua kijaisha. Wamefika, twende ukatupe hela yetu. Nikamwambia acheni upuuzi nyinyi. Wakati wa kibarua analipwa 700, hela nyingi. Fundi 1500, mfuko wa simenti 1750 wakati huo. Dunia bado inanyenya asali. Basi Jumanne ile akafoka sana yule mzee na nini. Akasema, akaniambia bwana, huyu bwana analeta shida. Nikamwambia si maneno kufanya, fanya chimba msingi na nini. Ijumatano usiku kwake kuna ngazi kama mbili pale. Jumatano usiku na hadithiwa. Akawa anateremka pale kwenye ngazi pale. Wanaosema alirushwa juu, alafu akapigwa chini pa! Povu. Pelekwa Bugando Jumatano usiku, Alhamisi usiku kafa. Alikuwa na mtoto mmoja wa kike ambaye alimzaa, kantukana muda wa miaka mitatu mfululizo. Mamangu akanambia usimjibishi na anakuzidi umri wewe unamwamkia. Na nimefanya hivyo miaka mitatu. Mpaka wapangaji wakamwambia sasa leo ni mwisho kumtukana shehe, ukimtukana tena tunakupiga. Akasema mwezi kumpiga. Na kweli alimtukana, wakampiga, wakampasua kwenye jicho. Akaja nyumbani kwetu tukamsafisha, tukampeleka hospitali. Alilmu.
Hapa kwenye hii ya nne mwisho wa Bakara unamaanisha ile
Unasoma Bakara nzima.
Kuna ile umesema mwisho wa Bakara mara moja baada.
Lillahi ma fi samawati ma fi al-ardi wa ma fi hiyo amepewa Mtume swalla sallam, anatoka Miraji anaambiwa hii wapelekewa macho yake zawadi. Na Ayatul Kursi ndio aya bora peke yake moja kuliko aya zote. Sura bora ni sura Al-Fatiha, aya bora Ayatul Kursi. Alipewa Mtume akamwambia hazina hii. Sasa watu wanashindwa kuitumia hii. Tunaifanya tu kwenye kuhitimisha. Wafana wafilana warhamna ni sawa, ina kazi. Jamani, nimeeleweka? Haya, kazawadi hapo. Jazakumullah. Na viko vingi. Viko vingi. Na wanachuoni wamefundisha kila pia.
Wewe fanya tu la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in. Mungu kwenye kila kitu Mungu anaweza. Kila kitu anaweza. Uifanye kwa ikhlasi 100. Alafu leta salatu 100. Soma kurusina. Basi kesho tena fanya hivyo. Lakini baada ya siku tatu soma Bakara yote. Ndio hiyo. Mwenyezi Mungu nakukabidhi kwako. Yes, najua kule. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina rabbana wala tuhamilna ma la taqata. Mungu sio kambebesha kitu ambacho mimi siwezi. Mungu nakula sana sitakubebesha. Wal mal, na mali, elimu inamhifadhi mwenye nayo. Wal malu, na mali, yuqi'uha fil afati, kumuingiza mtu katika majaribio mengi. Yuqi'uha, kumuingiza mtu fil afati, kwenye maafa mengi. Leo unaona vita zote duniani ni mali tu. Vita zote ni mali. Kama mtu anataka utawala ni mchache sana, lakini wote ni wao. Marekani huyo katengeneza magesi yake yanayotokana na mnyamba, kama Qur'ani inavyosema judadusu, katika miamba kuna gesi humo. Hata hapa naweza kutengeneza gesi kwa miamba hiyo, naweza kutoa umeme kwenye miamba hiyo, lakini elimu hizo bado. Sasa ile gesi sio bora kuliko ya mafuta, kuliko ya maji. Mali wa inama, na kwa hakika si jambo jingine, wa inama, na kwa si jambo jingine, mathalu ilmi, mfano wa elimu, mathalu ilmi, mfano wa elimu, kamathali siraji, ni kama mfano wa taa yenye mwanga mkubwa. Mfano wa elimu kamathali siraji, ni kama mfano wa taa yenye mwanga mkubwa. Ala tariqi, imewekwa barabarani. Ala tariqi, imewekwa barabarani. Yaktabisu, ananufaika kwa mwanga wake. Yaktabisu, ananufaika. Yaktabisu, ananufaika. Wayastafidu, na anafidika. Yaktabisu, ananufaika. Wayastafidu, na anafidika. Min dawihi, kwenye mwanga wake. Min dawihi, kwenye mwanga wake. Adhahibu waljai, mwenye kwenda na mwenye kurudi. Adhahibu waljai, mwenye kwenda na mwenye kurudi. Wala yankusu aslan, na mwanga haupunguzi kitu muda wote. Wala yankusu aslan, na mwanga haupunguzi kitu muda wote. Mtu mmoja alikuwa ni kipofu, lakini akawa anakaa mbali sana. Pamoja na umbali wake akawa anaenda msikitini, lakini kila akienda msikitini usiku anakwenda na taa, kwenda na taa msikitini, anarudi. Akaambia, bwana, sasa wewe huoni taa ya nini? Akasema, naenda na taa ili wenye kuona waniongoze njia. Au sio? Sasa inabidi wafuate nini? Sio nafuata mwanga wa taa, wataniacha. Naambia hapo usiende kushoto. Right. Yaani mwanga uko hivi. Na ndio sisi hizi unaona wakienda wanagongana. Sio darasa letu. Ni kama ilivyo bundi, bundi mchawi, bundi mchawi, bundi mchawi.
Bundi ameumbwa ana uwezo wa kusikia harufu ya ufu, alafu anaipenda aburudika nayo.
Sallu ala nabii Muhammad.
Mtu ajafa ile sakaratu ile, bundi anajua ile harufu sakaratu moja, huwa anaipenda ile harufu, huwa anakuja mtu akifa kaja mchawi, haja mchawi, ndio maumbile yake. Kwa hiyo taa huwa inawaangazia watu. Waalam, jua, anna nasa, hakika watu, ikhtalafu, waliikhtalifiana. Anna nasa, hakika watu, ikhtalafu, waliikhtalifiana, fil ilmi wal mali, katika ubora wa elimu na ubora wa mali. Hizi ikhtilafu ziko miaka mingi sana. Anna nasa, hakika watu, ikhtalafu, walitalifiana, fil ilmi wal mali, katika ubora wa elimu na mali, kipi bora? Mali ndiyo bora au elimu ndiyo bora? Italifiana. Qala ba'dhum, wakafanyaje? Wakasema sehemu yao, wakasema sehemu yao. Qala ba'dhum, wakasema baadhi yao, alilmu afdalu min almali, elimu ni bora kuliko mali bana. Wana wanafikia bila elimu, elimu bana. Waqala al-akhar, wakasema kundi jingine. Waqala al-akhar, wakasema kundi jingine, almalu afdalu min alilmi, mali bana ndio bora kuliko elimu. Wote nuaje vitabu bila hela, bila mali? Taswalije sehemu nzuri bila mali? Mali bana. Fatanaza'u fiha, fatanaza'u fihi, wakazozana kweli kwenye masala hayo. Fatanaza'u fihi, wakazozana kweli kweli. Anasema nini wewe? Wewe unafikiria mali inaweza kuwa mbele ya elimu bana? Elimu ndio. Leo usiniambie wewe. Wewe mali sio mchezo bana. Mashehe wenyewe wanakula mlungula. Wewe sio mchezo. Mali bana. Akazozana kweli kweli, fatanaza'u fi, wakazozana kweli kweli, mzozo mkubwa katika hili. Hata bathu, wakazozana mpaka wakaona si jamani, hebu tutafute hakimu sasa atuambie. Hata bathu, mpaka wakamtuma mtu, hata bathu, mpaka wakatuma ujumbe ila kwa nani?
Abdullah.
Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma. Kaambia sasa yaani tunabishana sana. Sasa bwana, tutafute mtu aende akatulizie kwa Ibn Abbas. Tunafahamu Ibn Abbas eh? Anaitwa Hibrul Umma, ni ngome. Ni ngome ya umma. Ibn Abbas. Katika watu ambao waliishi duniani hawana hata chembe ya kifundo kwenye moyo. Watu ambao ile khudhi la afwa, samehe sana. Mmoja alikuwa ni Ibn Abbas radhiallahu anhu, lakini alikuwa hamshindi sahaba mmoja ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa akasema, hapa tulipokaa ataingia mtu ambaye kisha kadiriwa kuingia peponi, lakini bado anatembea duniani.
Sallu ala nabii Muhammad.
Allah, kama anaingia mtu mmoja, mtu wa kawaida kabisa huyu katisha. Siku nyingine Mtume akasema, hapa tulipokaa hapa, atakayeingia sasa hivi hapa maji ya udhu yanadondoka, kaishaandika kuingia peponi, lakini bado tu. Akarudi yule yule. Akatokea sahaba mmoja akasema, huyu mtu zipo zipo huyu tunamwona hapa, magwiji wako hapa. Basi akampeleleza, akampeleleza kitu gani kinampa daraja. Akaamua kwenda kulala kwa yule bwana siku mbili, siku tatu, ili ampeleleze anafanya amali gani. Masahaba walikuwa hivyo. Ni kisa kirefu, lakini baadaye alipokuja akamwambia, jamaa ana kitu. Usiku anagoroma. Wewe vipi baada za yaani mimi swala na sunna sizidishi. Wewe siku ya mulele ya jamaa akatoa kana masala Mtume salama akaja juu akamwambia, jamaa ulisema tegea peponi. Ah, jamaa wameshasema mtu bwana kitu. Walipokaa kwa hivi kwenye darasa, Mtume akamwambia, bwana, hebu tuambie una amali gani kubwa sana duniani? Akasema, Rasul, mimi kwa kweli suna zangu na fardhi zangu sizidishi, Mtume akasema hapana, una kitu. Akasema mimi bwana, nilicho nacho mimi kwa kweli sina kinyongo na mtu yote duniani mpaka akhera. Mtume akaambia hilo sasa. Sasa katika watu, Allahumma, katika watu waliokuwa hivyo ni Abdullah bin Abbas. Kwa nani sasa? Wasifu mdogo, lakini ana sifa nyingi. Kwa hiyo fabathu ila Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma rasula, wakamtuma mjumbe liyasalahu an dhalika, aende akamuulize kutoka na hiyo kadhia, maana imeshakuwa mgogoro mkubwa. Liyasalahu an dhalika, akamuulize kutokana na hiyo. Fadhahaba ilaihi, akaenda haraka kweli kweli kwa Ibn Abbas. Fadhahaba ilaihi, akaenda kwa Ibn Abbas, wasaalahu, akamuuliza. Faqala, akasema, akamuuliza pia, bana, hivi elimu na mali kipi bora? Faqala Ibn Abbas akasema, i'lam, jua kwa yakini, anna lililmi, hakika ina elimu, anna lililmi, hakika ina elimu, sharafan ala almali, ina utukufu sana kuliko mali. Elimu ina utukufu sana kuliko mali. Na ndiyo hata kama wakifa watu hatuna ardhi ya kuwazika, ni wengi wamekufa wanachuoni katika hao, basi watakaotangulia kulala chini watakuwa ni watu wa kawaida, alafu wanachuoni ndio watakuja kukaa juu yao, alafu ndio tunafikia. Na kama tunawaswalia wamekufa, tunawasalia, basi wale watu wa kawaida wataanza kutangulia huku huku huku, wanachuoni ndio watakuwa karibu na imamu, sababu yeye ni imamu wao. Na hata tuna nguo chache tunataka kuwastiri watu, lakini nguo haziwaenei. Watakaovikwa sana nani? Hao wengine waning'inize tu. Akamwambia, elewa, inna liilmi sharafan ala almali, elimu ina utukufu sana kwenye mali. Min sab'ati aujuhi, kwa vigezo saba. Min sab'ati aujuhi, kwa njia saba. Min sab'ati aujuhi, kwa vipaumbele saba. Yaani elimu inaizidi mali kwa vigezo saba. Ihdaha, ya kwanza katika hizo saba, ihdaha ya kwanza, anna lilma, hakika elimu mirathul anbiya. Elimu ni nini? Ni mirathi ya mitume. Watu wanarithi elimu kutoka kwa mitume. Anna lilma, ka elimu mirathul anbiya, ni mirathi ya mitume. Walmalu, na mali hii, mali hizi mirathul farainati wal ashqiya, ni mirathi ya kina Firauni na yale majitu maovuovu yale. Walmalu, na mali, mirathul faraina, ni mirathi ya mafirauni, wal ashqiya, na watu waovu. Ndio yule mtu aliambiwa mali akasema inna mautitu ala ilmi indi min indi, nimepewa elimu kwa sababu, nimepewa mali kwa sababu ya ujuzi nilionao mimi. Karuni yo. Watu wakasema jamani, bora sisi tuwe kama Karuni bwana. Karuni anapeta duniani. Lakini mwenye elimu anapeta zaidi kuliko mwenye mali. Ya kwanza, si ndio? Wathani, sababu ya pili, kigezo cha pili, kipaumbele cha pili, alilmu yahrisu sahibahu. Alilmu yahrisu sahibahu, elimu huwa inamlinda mwenye nayo. Elimu huwa inamlinda mwenye nayo. Ukitaka kufanya wizi, upate madhambi, usafiri bure kwenye gari, aya moja tu. Ukitaka kufanya wizi upate madhambi, unataka kusafiri bure kabisa, aya moja tu. La tudriku al-absar wa huwa kisoma imekuwa kwenye kiti kwa idadi yake, shekhe konda atakuwa anapita tu, tiketi hapo, tiketi hapo anaruka. Yaani elimu, lakini hii haitwa saimu, inaitwa alfasad. Yaani elimu ikitumika vibaya inaitwa alfasad, ni uharibifu. Usifanye hivyo, ni wizi. Utakuwa umemwibia.
Yaani elimu kote kote kipeka inakwenda tu. Elimu huwa inamlinda mwenye nayo. Walmalu, elimu inamlinda mwenye nayo. Wa sahibul mali, na mtu mwenye mali, yahrisu malahu, yeye ndio lazima ailinde mali yake. Kwa elimu bora au sio bora? Shemeji mmoja anacheka sana. Hivi vitu unajua vitu vingine ni vya kuacha. Elimu huwa inamlinda mwenye nayo, ubora wake, lakini mwenye mali inabidi afanyeje? Lazima utafute group 4 na maalam kibao na kamera za kutosha.
Good.
Na nini? Na fence ya umeme. Yeye mwenyewe halali, akisema chaka anaamka na bastola. Ubora wa elimu ya ngapi hiyo? Ya pili. Wa thalithu, ya tatu, Ibn Abbas bwana anawaambia anna almala, hakika mali, anna almala, hakika mali, yutihi Allahu taala, huwa Mwenyezi Mungu anampa mali hiyo. Anna almala, hakika mali, yutihi Allahu taala, Mwenyezi Mungu huwa anampa hiyo mali liman yuhibbuhu, yule anayempenda, wa liman la yuhibbuhu, na yule asiyempenda. Mali wanapata wote, anampa yule ambaye liman yuhibbu, anayempenda, wa liman la asiyempenda. Wala yu'ti ilma, na Mwenyezi Mungu huwa hampi elimu. Wala yu'ti ilma, wala Mwenyezi Mungu hampi elimu illa liman yuhibbuhu, isipokuwa nani? Yule anayempenda tu.
Sallu ala nabii Muhammad.
Allahumma salli ala. Kwa hiyo sio kitu cha mchezo. Sasa hapa kina Ustadhi Hassan wanaonekana ni watu wa kawaida tu. Mtu anatembea na kitu ambacho Mungu anakipenda. Na ninashukuru darasa la jana, leo nimetoa matokeo, leo nitafurahi. Kesho tukiwa hana sama nitakula kakuku inshallah taala. Nashukuru darasa la jana kuwapenda wanachuoni, basi leo nimeshapendwa. Alhamdulillah, kwa kweli nimewezeshwa.
Salini Mtume.
Na tena mtu mmoja kanipa bahasha sababu kwa kuifungia nyumbani, lakini uzalendo kanishinda. Alhamdulillah, somo la jana. Basi jamani, muwe hivyo Elimu hiyo inafanya kazi. Alladhina samuna qawlan fatabiuna.
Che,
Na
hii namba 4.
ndio namba 3.
Mwenyezi Mungu namba 3. Mwenyezi Mungu mpa elimu anayempenda.
Tu.
Yaani hapo kinachonichanganya ni binadamu anampenda Mungu au Mungu anampenda mtu
Mungu huwa anampa elimu yule anayependwa na Mungu.
anayependwa na Mungu. Okay.
Ndio anampa. Na elimu pia tusema ni ile ilmu nafi, ilmu yenye manufaa. Hawapati wote shekhe. Hawapati wote.
Nadhani Sheikh Isa lengo lake lilikuwa hapa Mwenyezi Mungu sio kwamba anabagua, ndio ilikuwa lengo lake kwa
Mungu habagui. Wa mayujahidu fina lanahdiyanahu subulana. Mtu ambaye anapigana jihadi kuja kwangu, na mimi namuongoza njia ya kufika tu. Sasa Mungu anabuaje? Mungu ameshasema kile kwenye nani? Wa mayujahidu fina, mtu ambaye anapiga jihadi kuja kwangu mimi, ananitafuta mimi. Mimi namuongoza njia ya kufika kwangu, afika. Mpenzi wangu.
Two way traffic.
Fika. Tena unafika ukiwa umebebwa basi. Ya nne, nakwenda kidogo kidogo jamani, hizi tujue umuhimu wake. Manake leo anaenda kuposa mwalimu wa madrasa mahala. Anafanya kazi gani? Mwalimu wa madrasa. Mwalimu wa madrasa. Na ndio baraka zimekosekana duniani kwa kuwadunisha watu ambao ni bora mbele ya nani? Mwenyezi Mungu.
Zamani ilikuwa sherehe.
Ndio. Zamani anakuja kuposa, mwanachuoni anakuja kuposa. Anatafuta hivi. Warabi ya nne, La yanqusu alilmu, haipungui elimu. La yanqusu alilmu, haipungui elimu, bilbadhli, kwa kuitoa, bilbadhli, kwa kuitoa, wal infaki, na kuigawa. Tauliza swali hapa, kutoa sio kugawa kweli? La yanqusu alilmu, elimu haipungui, bilbadhli, kwa kuitoa, wal infaqi, na kwa kuigawa. Kutoa ni kitu kingine na kugawa kitu kingine. Mtu akija akileta misala msikitini, ametoa amegawa, ametoa amegawa, ametoa. Kugawa angempa kila mtu shekhe msala. Sijui naeleweka au sieleweki? Kugawa ni kumpa mtu sehemu yake, kutoa ni kuweka mahala fulani. Sasa elimu, kuna elimu unaitoa ukiwafundisha watu wako, elimu umeitoa kwa sababu umetoka kwenye mfuko wako na mfuko wako. Kugawa ni kwako wengine. Bali yazidu bihima, isipokuwa inazidi kwa haya mawili. Bali yazidu bihima, isipokuwa inazidi kwa haya mawili. Walmalu, na mali, walmalu, na mali, yankusu bihima, inapungua kwa hayo mawili. Ukiitoa mali inapungua na ukiigawa inapungua. Ndiyo maana tajiri ambaye amefanya kazi na mfanyakazi wake miaka 10, huyu mfanyakazi wake anamuingizia milioni 1 kila siku, lakini akipoteza 500,000 anaweza kumfukuza kazi, sababu hakuna tajiri anayetaka kupungukiwa isipokuwa mwenye elimu tu, tajiri wake atakosa.
Sema kwamba mali ukiitoa inapungua, na Mtume anasema kwamba mali haipungui kwa kutolewa.
Naam.
Hapo
Elimu haipungui kwa kuitoa.
Sawa.
Shekhe, hapo ukiwa na laki moja ukimpa 10,000 10,000 10,000 10,000 utabaki laki moja. Lakini tokea tumeanza hapa, labda mje kuiba vitabu. Wal khamis, kigezo cha tano cha kuonyesha elimu ni bora kuliko mali, anna sahiba alilmi, hakika mtu mwenye elimu, anna sahiba alilmi, hakika mtu mwenye elimu, la yamutu, hafi kumalizika.
Sallu ala nabii Muhammad.
Allah, hafi kumalizika. Hapa tunasoma kitabu cha Imam al-Ghazali, tumeshamtaja na kumtaja, na wanasema inda dhikri salihina tanzilu rahma, ukimtaja mtu mwema rehema inashuka. Kwa kumtaja mtu mwema mwenyewe mnapewa rehema. Anna sahiba alilmi, hakika mtu mwenye elimu, la yamutu, hafi kumalizika. Ndio ile kadimata qaumu wa hum fi nasi ahya, upata watu wamekufa, lakini watu wakikaa hivi na wao wanakuja kukaa nao. Na ndio maana tulisema kule kaburini roho kuna at-ta'ir, at-taif, anna, tulisema roho ziko aina nne. Kuna roho zingine zimewekwa kaburini lakini inatembea. Wala yanqati amaluhu, na hazikatiki amali zake. Wala yanqati amaluhu, na haikatiki amali yake, ila yaumil qiyama, mpaka siku. Wala yanqati amaluhu, haikatiki amali yake ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Wa ma'ahu, na yeye amaluhu abada, amali yake kaburini milele. Wa ma'ahu, na anaishi, wa ma'ahu, na anakuwa na elimu yake. Wa ma'ahu, na yeye amaluhu, amali yake abada, milele. Ndiyo maana sadaqatul jariya, mambo matatu mambo matatu. Ya kwanza nini? Alilmu yuntafa'u bihi, sadaka kuendelea. Wa sahibu mali, na mtu mwenye mali, ya mutu, anakufa anaisha. Ya mutu, anakufa na anaisha. Wa yanqati amaluhu, na inakatika amali yake. Wa yanqati amaluhu, na inakatika amali yake. Wa yabqa maluhu li ghairihi, na huwa inabaki mali yake inaliwa na watu wengine. Wa yabqa maluhu li ghairihi, na inabaki mali yake inaliwa na watu wengine.
Huyu ni yule ambaye hakuitoa katika fi sabilillah, lakini kama kutoa fi sabilillah, shekhe inamfuata. Wale watu wanajenga madarisi, wanajenga vyuo, nini nini, zinawafuata tu. Maanake wale pia wanakuwa ni wapenzi wa wanachuoni. Wasadisu, sababu ya sita, kigezo cha sita, anna sahiba lilmi, hakika mtu mwenye elimu, anna sahiba lilmi, hakika mtu mwenye elimu, la yu'adhabu fi qabrihi, hadhibiwi kaburini kwake. La yu'adhabu fi qabrihi, hadhibiwi kaburini kwake. Wala yabla, na haozi. Wala yabla, na haozi. Hawa ni watu ambao hata wakifa wanajibiwa maswali yao na elimu zao. Wako watu walikwenda kwenye kuzika, wakiwa wanazika, mtu mmoja akaona kuna watu wawili weupe sana, wanang'ara sana. Wakati anamteremsha mtu mwanandani mle, walivyoingia watu na wale wakaingia vile, yule mtu akawa anaangalia, mbona weupe sana, mbona wana nuru, ni wakina nani hapa? Walipomaliza kumlaza yule, walipotoka watu, wakatoka mmoja katika wale weupe, akatoka. Jamaa hasa alikuwa wawili, mbona mmoja? Wakafikia kaburi. Yule jamaa akasema, mimi siondoki, nataka nijue jamaa aliyebaki ni nani. Akakaa pale yule bwana muda, mwisho akaona ardhi imechanika, akatoka yule mtu wa pili. Akaona mwambia, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ngoja kwanza kabla hujaondoka, hebu nikuulize, nyie mliingia wawili niliwaona, lakini mmoja alitoka na wewe ndio unatoka sasa hivi, kuliko ni huko? Akaambia tulikuwa wawili, sisi huwa tunakuwa na kazi kwa wanachuoni na watu wema. Kila anapokufa mwanachuoni na mtu mwema huwa tunakuja, na sio tuko kikundi, tuko wengi, huwa tunakuja. Sasa yule aliotoka mwenzangu yule kazi yake huwa ni kumlaza vizuri maiti kwenye, ndo kazi yake. Kwa hiyo mtu ana nyendo, lete jiwe, lete jiwe, yuko yule ndo kazi yake huwa na anamtandikia godoro pale.
Sallu ala nabii.
Allah. Sasa wewe anasema mimi huwa nabaki mle, mimi kazi yangu ni kujibu maswali. Wakija munkar wanakila man rabbuka, rabbullah, mola wake Mungu ndiye. Man nabiyuka, mtume wako nani? Nabiyu Muhammadun. Mimi ndo kazi.
Sallallahu
Sasa nikishajibu hivyo basi na mimi natoka. Ndio nimeshajibu kujibu naondoka zangu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tupate hao. Na kabla yao Mwenyezi Mungu ajalie mtu mwema mwenye wema ambaye daraja ya chini akifa jeneza yake linabebwa na malaika 50. Anakuja 50 anabeba.
Ya mubaraka.
Ya wakifa wale wema kabisa. Wasadisu, kigezo cha sita kwamba elimu ni bora kuliko mali, anna sahiba ilmi, hiyo tumeshasoma eh? Inaendelea eh? Wala yabla hauzi. Wa sahiba almali, na mwenye mali, yuadhabu fi qabrihi wa yabla, ataadhibiwa kaburini kwake na anafanyaje? Anaoza. Kutumia mali vibaya vibaya. Basi ya sita sisi.
Hiyo ya sawa sana.
Wasabiu, na ya saba, anna sahiba almali, hakika mtu mwenye mali, kana mali umezirundika wewe, mali yenyewe kamari hayo.
Allah.
Anna sahiba almali, mtu mwenye mali, yusalu yauma alqiyama, ataulizwa siku ya kiyama. Yusalu yauma alqiyama, ataulizwa siku ya kiyama, an kulli dirhamin, kwa kila shilingi moja. An kulli dirhamin, kwa kila shilingi moja ataulizwa. Kwa hiyo waambiwe huyu ndio tajiri wa Afrika. Kwa tajiri wa Afrika tu. Ni vizuri sana, kitu kizuri kwa mali. Lakini kama utumii kwenye njia ya Allah, utaulizwa siku ya kiyama kwenye kila shilingi moja. Min aina tasabahu, kwa njia gani aliipata? Min aina tasabahu, Kwa njia gani aliipata? Ujibu. Swali la kwanza. Wa fima anfaqahu, na kwenye jambo gani aliitumia? Wa fima anfaqahu, na kwenye jambo gani aliitumia? Wa yuhasabu alayhi, na atahesabiwa kwa kila shilingi moja. Kwanza ataulizwa alivyoipata na alivyoitumia, alafu kwenye kila shilingi ata. Thumma la tusaluna madhinani. Kuwa na mali kitu kizuri, tuwe na mali, lakini tunazitoa. Wa anna sahiba alilmi, na hakika mtu mwenye elimu. Wa anna sahiba alilmi, ya saba hiyo hiyo, na hakika mwenye elimu lahu, anapata yeye, lahu, anapata yeye mwenye elimu anapata bikulli mas'alatin, kwa kila mas'ala moja. Bikulli mas'alatin, kwa kila mas'ala moja anapata nini? Anapata daraja. Anapata daraja. Kwa hiyo kama jana tulizungumza herufi zaidi. Kwa hiyo al-ainu ni mas'ala, daraja. Lamu ni mas'ala, daraja. Mimu ni mas'ala, daraja. Wa kulli harfin, na kwa kila herufi moja anayoifundisha. Tumeanza na mas'ala eh? Wa kulli harfin, na kwa kila herufi moja anayofundisha, hasanatun, analipwa jema. Sasa jamani, tukawa tumeanza kusoma huku maherufi mangapi hapo? Tukawa tumeanza huku juu fadhul ilmi al mali, tukawa tumeanza herufi ngapi hizo? Mtazihesabu. Tumepata waliokwenda kwenye anga kule, waliokwenda kwenye anga kule, sijui tokea tumeanza, maana tumeanza hatujaruka hata mstari hata mmoja. Sasa ukaa nyumbani kwako zihesabu hizi herufi hizi, umshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kila herufi moja anapewa hasana. Walikulli harfin min hurufi alquran, na kwa kila herufi miongoni mwa herufi za Qur'ani. Kwa hiyo tumesoma aya hapa, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Kwa kila herufi tuliyosoma kuna kulipwa kwa herufi ya kitabu. Umekaa hivi unatali, unasoma, unajisomea, kwenye kila herufi unalipwa. Na kama hicho unachosoma ndani yake kuna aya, hiyo aya pia unalipwa kila herufi. Ndio tunazungumza hivi. Sijui nitakuwa nimeeleweka hapo. Kuna kulipwa herufi ambazo sio aya unalipwa, lakini walikulli harfin min hurufi alqur'ani, na kwa kila herufi miongoni mwa herufi za Qur'ani ashru hasanati, ashru hasanati, anapewa mema mangapi? Mema 10.
Sallu ala nabii.
Kwa hiyo tumesoma ile fa'lam, kuna fe, kuna alifu 10, 20, lamu ile 30, laki. Biashara kubwa. In qaraa ala ghairi tuhuri, lakini ikiwa amesoma akiwa hana nini? Hana udhu. Walikuli harfi, na kwa kila herufi min hurufi alqur'ani, katika herufi za Qur'ani, ashru hasanati, naweza kusema ashara hasanati, anapewa mema 10. In qaraa ala ghairi tuhuri, ikiwa amesoma akiwa hana udhu. Kwa hiyo wale watu ambao wamekaa hapa hatuna udhu, wale ambao hatuna udhu, tuliposoma ile fala manau la ilaha illa Allah, kwa kila herufi moja tumepewa 10. Wa in qaraa ala tuhuri, sasa na ikiwa amesoma aya za Qur'ani akiwa na nini? Na udhu. Ibn Abbas anaendelea kusema kuna kamstari pale, sawa tu hapo Sheikh Habibu. Ukisoma bila tahara herufi moja 10. Sasa unasoma kwa tahara, in kana fi ghairi swala, anasoma na tahara. Wa in qara ala turi, ana tahara. In kana fi ghairi swala, ikiwa anasoma nje ya nini? Kama sisi tumekaa hapa tuna udhu, tumenua itikafu, Ndani ya mwezi wa Ramadhani tunadarsishana, ni nje ya swala tunasoma Qur'ani. Falikuli harfin, kwa kila herufi moja, mi'atu hasana, unapewa mema mia kusoma nje ya swala. Na umesoma ukiwa una nini? Ukiwa na udhu. Wa in qara fi salati, na akisoma mtu mwenye ilmu anayejua, akisoma katika swala, falikuli harfin, kwa kila herufi moja, alfu, anapewa mema 1000. Suratul Fatiha ina herufi 156 mara 1000. Sababu Suratul Fatiha utaisoma katika swala na unakuwa na udhu. Kwa hiyo inakuwa ni adhafa muafa. Kwanza una udhu, halafu na swala. Ukisoma nje una udhu unalipwa. Ukisoma ndani ya sala unalipwa. Alfu hasana. Sasa inakuwaje swala ya Ijumaa ambayo ndio bora, imamu anasoma inna a'tainaka al-kauthar? Vipi huyu imamu? Salati subhu li ila fi Quraish, vipi? Swala ya Ijumaa kisomo kirefu, salati subhu kisomo kirefu, Isha kisomo cha katikati, magharibi kidogo. Sasa magharibi unakuja kusoma tabaraka ladhi biyadi Mungu, vipi sha imamu, vipi? Kadhaa fi minhaji madhkur. Ili haya utayakuta katika kitabu Minhaji tulichotaja, utayakuta hapo mengi yameelezwa. Tumeeleweka eh? Haya. Narudia haraka haraka Kiswahili. Amesema Sudi, amesema hivi: elimu ni bora kuliko hazina za duniani. Elimu ni bora kuliko hazina za duniani. Hakika hazina za duniani zinaisha kwa kuzigawa, na elimu inazidi kwa kuitoa. Na kwa hakika elimu huwa inamuhifadhi mwenye nayo kutokana na kila maafa, na mali humsogezea mwenye nayo maafa mengi kama haitumii fi sabilillah. Na kwa hakika si jinginelo, mfano wa elimu ni kama mfano wa taa yenye mwanga mkubwa, ala tariqi, umewekwa njiani. Yaktabisu, anafanyaje? Yaktabisu, anafanyaje? Ananufaika. Wayastafidu, na nini anafanyaje? Anapata faida min dawi, kutokana na mwanga wake, min dawihi, mwanga wake, adhahibu waljai, mwenye kwenda na mwenye kurudi. Wala yankusu aslan, na wala mwanga wake haupungui kabisa. Imeeleweka eh? Haya, narudia ile moja. Ukitaka mtu asikuweze, tumesema kila baada ya salati alfajiri usome nini? La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu. Mara ngapi? 100. Ukimaliza hapo ufanyeje? Mara ngapi? Mara 100. Ukimaliza hapo moja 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 tu, alafu usome mwisho wa surati Bakara, lillahi ma fi samawati ma fi al-ardi tubdu ma fi anfusikum. Hivyo hata wakati wa kulala hiyo lillahi ma fi samawati huwa inatakiwa usome. Darasa letu kwa leo linaishia hapo. Allahu wa rasuluhu a'lam.